Tuweze kutazama wote habari za kimichezo. Naitwa Mchele The Great, karibu sana na stori ambayo nakusogezea muda huu ni kuhusu wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambapo kocha mkuu wa timu hiyo Didier Gomes Da Rosa kwa mara nyingine tena ameibuka na kutoa kauli ya kibabe ya kumpandisha striker wake hatari raia wa Rwanda Meddie Kagere MK14 kutoka nyota 2 hadi nyota 5 kwa kuahidi kumtumia mechi nyingi zaidi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kagere ameitwa kwenye timu yake ya taifa ya Rwanda itakayocheza na Uganda kwenye mchezo wa kuwania tiketi ya kufuzu kombe la dunia. Katika mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Kagere aliipatia pointi 3 Simba Sport Club baada ya kutimiza majukumu yake kwa kufunga mbele ya Dodoma Jiji bao 1-0 akitokea benchi. Akizungumza mbele ya Champions Jumatano, Gomes aliweka wazi kwamba tayari ameisoma Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu 2021 2022, hivyo kufuatia namna wachezaji wa timu pinzani, ameahidi kuhakikisha anatumia washambuliaji wenye nguvu zaidi kama ilivyo kwa Kagere ili kuendana na hali halisi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kwa mechi zetu zijazo ni wachezaji wale wenye nguvu nyingi na akili nitawatumia, kwa sababu tulifanya makosa kwenye mechi zetu za mwanzo kabla ya kujua namna gani ligi inavyokwenda, hasa kwa kuwa ni mwanzo tulishindwa kujua mambo yatakuwaje. Wachezaji wenye nguvu na akili hao nitawatumia. Mchezo wetu ujao dhidi ya Polisi Tanzania na utakuwa ni kwenye ligi, na nawatambua vizuri wapinzani wetu, najua ni timu nzuri kwa kuwa inafanya vizuri, haina mashaka kwa upande wetu, kwa kuwa nasi tuna wachezaji wazuri na wanahitaji kupata matokeo, hivyo ni swala la kusubiri na kuona itakuwaje, alisema Didier Gomes Da Rosa, mwalimu wa Simba Sport Club. Na MK14 hii ni mara ya pili kocha mkuu wa Simba Sport Club akimpandisha na kumpa sifa striker wake huyu hatari MK14 Meddie Kagere, kwa sababu ya mechi ambayo ilipita na ambayo iliwapa Simba Sport Club ushindi walibuka na pointi 3 muhimu mbele ya Dodoma Jiji, ambapo tuliona kitu ambacho alikifanya baada ya kuipa Simba Sport Club pointi 3. Lakini Meddie Kagere, ukiacha hapo, tunamfahamu Meddie Kagere ni mfungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara kwa misimu miwili mfululizo wa 2018 na 2019 na 2019 mpaka 2020. Alifunga bao la kwanza kwa Simba Sport Club msimu huu baada ya kucheza na mechi mbili bila kufunga kwenye ngao ya jamii na mchezo mmoja wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mshambuliaji huyo anatajwa kutumia nguvu na akili kumaliza wapinzani. Alimalizia vyema pasi ya kichwa ya Chris Mshimba Mugalu kwa kumchambua kipa wa Dodoma Jiji akiweka mpira kimiani. Lakini pia tunafahamu Meddie Kagere, kitu ambacho kipo katika miguu yake, ameweza kuwa na ufalme mkubwa kwa hapa Bongo, kitu ambacho ni kizuri kwa upande wake, lakini ni kizuri kwa upande wa Simba Sport Club. Meddie Kagere ni mshambuliaji wa kwanza kutupia ndani ya kikosi cha Simba Sport Club kwa msimu wa 2021 2022 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sasa ameweza kufikisha mabao 59 ya ligi kuu akiwa na amecheza misimu mitatu kwa sasa. Nyota huyo ambaye aliibuka Simba Sport Club msimu wa 2018 2019 akitokea klabu ya Gor Mahia amekuwa akitajwa kuwa moja kati ya washambuliaji hatari zaidi katika klabu ya Simba Sport Club, ila amekuwa akibezwa na mashabiki wakidai kwamba jamaa amezeeka, jambo ambalo Kagere alisema kuwa hilo hajali, yeye anafurahi kufanya kazi. Kagere ambaye wengi hupenda kumuita MK14 ama Terminator yupo ndani ya kikosi hicho cha Simba Sport Club ambacho kwa sasa kinapambana kuweza kuteta ama kutetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambao walitoa msimu uliopita 2020 2021. Msimu wake wa kwanza alitupia mabao 23, alikuwa ni mchezaji wa kwanza kufunga bao ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Alifunga bao hilo uwanja wa Mkapa mbele ya Tanzania Prisons, na Simba Sport Club ilimaliza msimu huo kwa kufunga jumla mabao 77 baada ya kucheza mechi 38. Pia kwa msimu huo aliweza kunyanyua mikono kwa kuwa Simba ilisepa na taji la Ligi Kuu Tanzania Bara na kuwa miongoni mwa maingizo mapya yaliyoweza kutoa taji hilo kubwa zaidi hapa Bongo. Msimu wa 2019 2020 Kagere itupia tena jumla mabao 22 na alikuwa namba moja kwa utupiaji. Pia alikuwa mchezaji wa kwanza Simba Sport Club kufunga mabao ambapo alifunga bao la kwanza mbele ya JKT Tanzania uwanja wa Uhuru. Hata msimu huo pia Simba ilisepa na taji la Ligi Kuu Tanzania Bara na kuweza kuendelea pale ambapo ilishia msimu uliopita. Msimu wa 2020 2021 Kagere alitupia mabao 13, alikuwa ni namba 3 kwa utupiaji na namba 1 alikuwa ni John Bocco ambaye alifunga mabao 16 na pasi 2 za mabao. Kwa msimu wa 2020 2021 mfungaji wa bao la kwanza ndani ya kikosi cha Simba Sport Club alikuwa ni nahodha John Bocco ambaye alifunga bao lake la kwanza mbele ya Ihefu FC wakati Simba Sport Club ikishinda mabao 2-1. Msimu wa 2021 2022 tumeona tena Kagere amekuwa ni mchezaji wa kwanza kufunga ndani ya Simba Sport Club. Ilikuwa ni juzi mbele ya Dodoma Jiji dakika ya 69 ikitokea benchi na kuipa pointi 3 muhimu Simba Sport Club inaonolewa na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa. Ulikuwa ni ushindi wa kwanza kwa Simba Sport Club kwa msimu 2021 2022 kwa sababu katika mechi zake ilizocheza hivi karibuni ilikuwa kushinda, tukianza yule mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya TP Mazembe ambapo ilinyoshwa bao 1-0 uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, na ule wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga ilionyeshwa ya joto la jiwe kwa kuchapwa tena bao 1-0 tena hapo hapo uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Na mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara ilazimisha sare ya bila kufungana na Biashara United ambapo watoka 0-0. Na mchezo wa mwisho sasa ambao wamecheza hivi karibuni ni mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambapo Simba Sport Club waliondoka na ushindi ama waliondoka na pointi 3 muhimu mbele ya Dodoma Jiji. Sasa Simba wanajiandaa, wapo kambini kwa ajili ya maandalizi ya michezo yao ijayo, ikiwa ni mchezo ambao upo mbele yao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Polisi Tanzania, lakini mchezo ambao uko mbele yao wa kimataifa wa Ligi Bingwa Afrika, lakini pia wachezaji ambao wapo kambini ambao hawajaenda kimataifa tayari wameshaanza mazoezi maalum, ambapo tumeona Sako ambaye ameshatoka kwenye majeruhi, ameanza kupewa program maalum ambayo itamwandaa na itamfanya aweze kuwa vizuri siku chache zijazo. Lakini pia anaandaa katika mechi yake dhidi ya Galaxy ambao wataenda kucheza, ambao itakuwa ni Oktoba 17 mwaka huu, ambao watakuwa ugenini, na 22 Oktoba mwaka huu watakuwa ni nyumbani. Na kama ambavyo tunajua malengo ya Simba Sport Club kwa msimu huu ni kufika hatua ya nusu finali. Msimu uliopita walifika robo finali, kwa hiyo malengo yao kwa sasa ni kufika nusu finali. Lakini pia tumeona kocha wa Galaxy yeye amesema kwamba malengo yao makubwa ni kuwatoa Simba Sport Club katika mashindano hayo ili wao waweze kusonga mbele. Alisema Morena kwamba wanatakiwa kufanya kazi nzito ili kuhakikisha wanaiondoa Simba Sport Club katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu, kwani wapinzani wao hao wana kikosi bora. Kwa hiyo Simba Sport Club ina kikosi bora hata katika wachezaji ambao wameitwa katika timu ya taifa. Simba Sport Club kwa hapa Tanzania ndio inaongoza kutoa wachezaji wengi zaidi, ikiwa imetoa wachezaji 16 katika nchi 7 tofauti. Kwa hiyo unaona namna gani Simba Sport Club bado ina kikosi bora ambacho kinaweza kuwasaidia kupata ushindi mbele ya wapinzani wao mbele katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini ligi ya Mabingwa Afrika. Nini ambacho kifanyike? Kocha anatakiwa kuweka mipango maalum ambayo itaweza kuwapa Simba Sport Club ushindi ambao wanautazamia. Naitwa Mchele the